Muonekano wa Harmonize kutokea Konde Gang Music Worldwide ni miongoni mwa wasanii ambao anafanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava right now. Jamaa bana, muonekano wake umewashtua watu wengi sana, lakini watu wengi sana wamekuwa wakiuzungumzia muonekano wake, haswa pale ambapo inaonekana kabisa right now jamaa kama amenenepa sana. Sasa mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anamlinganisha na msanii pia wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni Peter Msechu, ambaye ni miongoni mwa wasanii ambaye ameshindwa kabisa kujicontrol namna ambavyo inabidi awe, yani mwili wake umezidi kuwa kibonge sana, na hii ikawachanganya watu wengi sana, kila mtu akawa anazungumza la kwake pale ambapo anaonekana kabisa Harmonize sasa hivi kama mwili wake unaendana kabisa na mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Peter Msechu. Sasa mambo ni mengi kinoma noma, na kuna washikaji ambao waliwahi kusema kwamba sasa hivi tangu ambapo Harmonize yuko na Kajala Masanja katika mahusiano ya kimapenzi, ndipo ambapo mwili wake unazidi sana kuwa mnene, na kama unavyojua vile Kajala Masanja ni mwanamke ambaye pia ana mwili nini kibonge. Kwa hiyo inawezekana kabisa vile ambavyo matumizi ya chakula ambayo wanakuwa wanatumia kati ya Kajala pamoja na Harmonize basi si salama sana kwao, kwa sababu msanii inabidi awe na muonekano fulani hivi ambao sio kibonge sana, sio mnene sana. Kwa hiyo design fulani hivi kama Harmonize sasa hivi mwili wake ukawashangaza mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia kwenye muziki wa Bongo Flava. Asante sana, hii ni zaidi ya story kupitia KIM Media. Hakikisha una subscribe, pia una like na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu inakupa nafasi nyingine nzuri kabisa ya kuenjoy matukio yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 TZ. So hii ni ya kwako kabisa, tumekumilikisha. Hakikisha una subscribe, lakini pia hakikisha unagusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube, si ndio? Tumekumilikisha kuwa ni ya kwako kabisa, alafu unakuwa na enjoy vizuri kabisa, lakini pia hakikisha una share kile ambacho unakitazama sasa kwa shiriki zako, yani kwa ndugu, jamaa, rafiki, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma, kimeumana sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa sisi tunakusogezea kile ambacho kinakuwa kina happen kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia zile trending story, unakuwa una enjoy vizuri kabisa, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Nyuma kipaza ni Otman Roger. Asante sana kwa timu nzima KIM Media, asante pia kwa timu yako na karibu sana. Unapozungumzia miongoni mwa kitu ambacho kinampa credit msanii wa mziki wa Bongo Flava ama msanii yoyote yule duniani ni pale ambapo muonekano wake unaonekana upo vizuri kabisa na muonekano wa kisanii. Nazungumzia kabisa kuna watu ambao mara nyingi sana huwaga wanavutiwa na mionekano ya kisanii kwa watu mbalimbali. Nazungumzia kwamba kuna mashabiki ambao siku zote huwaga wanapenda wasanii wao wawe katika muonekano fulani hivi na nini na nini. Sasa muonekano wa Harmonize TZ kutokea Konde Gang Music Worldwide, huyu jamaa ni CEO pale, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambaye pia aliwahi kubahatika kufanya kazi katika lebo ya Wasafi, nazungumzia WCB chini ya kiongozi wake ambaye alikuwa ni Diamond Platnumz. Sasa mambo yamekuwa ni mengi pale ambapo inaonekana kabisa sasa hivi muonekano wake umekuwa sio muonekano mzuri sana wa kisanii. Nazungumzia kwamba iconic yake imekuwa mbaya sasa hivi kutokana na muonekano wake kuwa kama jamaa fulani hivi ambaye ni kibonge. Sasa huku na huku story zingine zikaja kusema kwamba matumizi ambayo wanakuwa wanafanya kati yake pamoja na Kajala Masanja basi si matumizi salama kabisa, ambayo kuna namna moja ama nyingine anamuondolea namna ambavyo anatakiwa aonekane kama msanii. Unajua kabisa wasanii wanabidi waonekane na muonekano fulani hivi ambao hautakuwa kama mnene sana ama nini. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho sasa hivi Harmonize anaonekana nacho, anazungumzia kwa muonekano ambao anaonekana nao, basi ndipo ambapo watu wengi sana wakawa wanazungumzia, kila mtu anakaa anazungumzia la kwake kulingana na kile ambacho anacho hivi sasa Harmonize. Kutokana na mwili wake bana, umekuwa umestaajabisha sana watu wengi sana, na wengine pia wakahusisha kile ambacho aliwahi kikizungumzia Diamond Platnumz kusema kwamba jamaa badala ya kufanya mziki wake ukawa mkubwa, yeye anaongeza mwili. Nazungumzia kwamba jamaa inasemekana kwamba aliwahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya kumroga mtu mzima Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku badala ya kuongezeka kimuziki basi anaongezeka ubonge. Haya ndio maneno ambayo jamaa alizungumza kupitia wimbo ambao alishirikishwa na Lava Lava ambao ni bado sana, na mambo akawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mambo ni mengi sana pale ambapo inaonekana kabisa mwili wake Harmonize sio mwili ambao unapendeza kuwa kama ni msanii. Si unajua bwana, kuna baadhi ya madili atakuwa anakosa kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vinahitaji msanii ambaye anakuwa na muonekano fulani hivi na nini na nini. Sasa muonekano wa Harmonize inaonekana kabisa kuna madili mengine atakuwa anakosa, na hii inaonyesha kabisa jamaa basi ile spidi yake ya kufanya kazi kama msanii imepungua, na sasa hivi anaendelea kula bata. Sasa mabata ambayo anakula sasa hivi ndiyo ambayo anamharibu mwili wake na kuwa kama muonekano ambao sio wa kisanii. Hasa comment yako ni muhimu sana. Je, unaona kwamba kile ambacho anakifanya sasa hivi Harmonize muonekano wake huu, je, ni mzuri ama endelee kubaki hapo hapo? Comment yako ni muhimu sana, kile ambacho umekitazama pia na kukisikiliza kupitia KIM Media. Hii ni zaidi ya story.
Lakini inaweza kaa ni zaidi ya story ama zaidi ya burudani pale ambapo utakuwa umesubscribe, kwa sababu utazidi kupata burudani nzuri kabisa, lakini pia utazidi kupata vibe la kutosha kabisa katika mwaka huu 2021, kwa sababu matukio yote makali unakuwa una enjoy, wewe unakuwa kwanza kabisa. Na pale ambapo tu utakuwa umesubscribe, gusa alama ya kengele kwa ajili ya kuwa wa kwanza pale hapo ambapo mzigo utakuwa umetua mjini YouTube, basi unapata notification ambayo itakupeleka moja kwa moja kutazama mzigo mpya kabisa ambao utakuwa umetua exclusive. Sawa, alafu unakuwa una enjoy vizuri kabisa. Asante sana kwa time yako, asante ambaye wewe always unahakikisha kwamba unachungulia kupitia KIM Media, brand kubwa kabisa, unacheki matukio yote makali, unakuwa una enjoy vizuri kabisa, unaburudika, lakini pia unakuwa unapata time nzuri kabisa kuwashtua washikaji zako, yani ndugu jamaa pamoja na marafiki, unaambia kwamba yo, kuna mzigo mpya umetua, so ni time yetu nzuri ya kwenda kuutazama na kuenjoy vizuri kabisa, si ndio? Burudani ya kushade, burudani ya kutosha kupitia KIM Media unaipata hapa hapa. So hakikisha una subscribe pia, lakini una like na comment kupitia KIM Media, kwa sababu mchongo huu tumekubilikisha kuwa ni ya kwako kabisa. Kwa hiyo ifanye kuwa ya kwako, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. So shout out kwa timu nzima ya KIM Media, lakini pia shout out to you ambao unahakikisha kabisa unatazama kila siku, always unatazama kupitia KIM Media, mtisha kinoma noma. Asante sana kwa time yako. Mimi naitwa Othman Rogers, kwa heri kwa sasa.